DW Kinaga Ubaga.
Mimi ni Sudi Mnette na leo nimemwalika mbunge wa kuteuliwa wa CCM katika bunge la Tanzania ambaye alikuwa na usemi mkubwa katika awamu ya serikali iliyopita ya hayati John Pombe Magufuli, Humphrey Polepole. Lakini kwa sasa anaonekana kuwa katika mtanziko, kwanza katika chama chake, lakini pia tume ya mawasiliano ya taifa hilo TCRA. Anaanza kwa kutoa ufafanuzi.
Televisheni hiyo ya mtandaoni haijazimwa. Kilichosimamishwa kwa muda ni programu mojawapo inaitwa Shule ya Uongozi. Yalikuja mashtaka kutoka TCRA, nilipeleka utetezi wangu mzuri sana uliosheheni kila aina ya ushahidi, lakini maamuzi yalishafikiwa kwamba wamesimamisha kipindi hicho na wanataka maboresho kwa maana hiyo, na mimi nimeamua kwamba sitafanya maboresho, lakini pia sitaendelea na programu hiyo ya shule ya uongozi kwa sababu ambazo tu nafikiri ni nzuri sana, kwamba nafikiri lengo nililokuwa nimelikusudia kwenye shule ya uongozi limetimia kwa mafanikio makubwa, na nafikiri lengo huwa likitimia, project inafika mwisho.
Si kwamba watu sasa wadhani labda ndio ile kwamba sauti yako imezibwa ghafla hivi.
Hey, we. Hawezi kuzima sauti yangu. Mimi nilizaliwa naongea, mpaka naingia mbinguni nitakuwa naongea hivyo hivyo, mambo yanahusu.
Hii programu ya uongozi ilisemwa kwamba inatoa taarifa ya upotoshaji pamoja na mambo mengine.
Si kweli, na sitakata rufaa kwa sababu nafikiri lengo limetimia. Si kweli,
Watu wanajiuliza kwa nini aache kwa namna hii Polepole.
kwa sababu mi naamini kitu kimoja, napenda kusimamia ukweli, lakini sipendi kuonekana napambana, na nitaendelea na ukweli. Uzuri lilikuwa wazo moja tu, shule ya uongozi ilikuwa wazo moja. Yako mawazo mengine mengi sana ambayo yatakuja, yatasaidia umma kupata maarifa, kupata uelewa, lakini labda kwa mfano hiyo approach imeonekana si rafiki na haijapendwa na kliki ya uongozi, basi nitakuwa na change of approach, nitakuwa na mtindo mwingine wa kusaidia watu kuishi maisha.
Ndio niseme hapo kwamba si matakwa yako kwamba lengo limetumia, bali umetoka msukumo mwingine. Tukirejea katika jambo lingine, tukiachana na hilo Polepole, tukiachana na hilo,
Hapana, sikiliza, usiweke conclusion hiyo. Ndio mimi nakwambia, kwanza nilikuwa nimeshamaliza season 1 ambayo ilikuwa imekamilika 100%. Nilikuwa napokea maoni kwa ajili ya kwenda season 2.
ni kauli ya kujifariji. Turejee, unaitwa wewe na kamati kuu kwa utovu,
Sio kauli ya kujifariji hiyo, ndio kauli ambayo nimekueleza na ninaisimamia. Mimi sijawahi kujifariji, huwa nasimamia msimamo wangu na sijawahi kubadilika.
umeitwa sasa na kamati kuu, unafahamu yapi yanayokukabili ya CCM?
Masuala ya chama yana utaratibu wake, huwa yakianza kuzungumzwa ni mwiko kuyazungumza nje. Kwa hayo sitakuwa na comment yoyote.
Lakini hii ni mwendelezo kuonesha kwamba Polepole yule ambaye alikihudumu kama msemaji katika serikali iliyopita wa Chama cha Mapinduzi, safari anaonekana kabadilika, amekuwa kama mtu mbishi mbishi, mtu anayepinga pinga mambo yanayoendelea. Watu wakutazama hivyo.
Kuna tofauti kati ya mbishi mbishi na mtu anayepinga na mtu anayeweka mawazo yake hadharani. Kwenye chama chetu kuzungumza, kusema ukweli ni sehemu ya msingi. Kwangu mimi ni mtu ambaye ninaamini nikiona kitu kinafanyika hapo barabarani hakiko sawa, nitakwenda na kusema hiki hakiko sawa. Sitakaa nisubiri kikao kitakachokuja mwaka kesho mwezi wa pili wiki ya kwanza ndo niseme hiki si sawa.
Awamu iliyopita ungaliweza kufanya hivi ambavyo unafanya, au niseme kwa rais aliyepita hayati John Pombe Magufuli.
Nikusaidie kitu kimoja, mimi nimekuwa karibu sana serikali kuanzia awamu ya mzee Mkapa, awamu ya mzee Kikwete, awamu ya Magufuli, ndugu Magufuli, na awamu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mara zote nimezungumza. Watu wengi wanapenda kuleta uchonganishi usiokuwa na kichwa wala miguu, kwamba wakati wa ndugu Magufuli mimi sikuzungumza. Hebu nikukumbushe, kama unakumbuka, kila wiki mara mbili kwenye televisheni ya taifa nilikuwa nikizungumza mambo ya kuonya watu kuhusu rushwa, kuhusu ubadhirifu wa mali ya umma, kuhusu uhuru wa kiuchumi na mambo kama hayo. Lakini hapa watu wachache wamesahau kwamba vitu hivi kwa haraka sana, ila vipo kwenye rekodi mtandaoni.
Lakini haikuwa kuionyeshea kidole serikali ambayo wewe imekuweka katika nafasi hiyo kama kiongozi wa chama. Haikuwa hivyo.
Unataka nikuletee ushahidi alafu tuwe na extended interview?
Nisema tu kwamba lini ambapo uliweza kusema serikali ya Magufuli watu wanabinywa, siwezi kubinywa sauti au neno lingine kama hilo. Lini uliwahi kusema maneno kama haya wakati ule?
Mara zote mimi nimekuwa muumini wa watu kuweka kauli zao hadharani. Kama kuna kipindi ambacho wako watu wameweka kauli zao hadharani mpaka wakapitiliza uhuru wao, ni kipindi ambacho mimi nilikuwa na dhamana hiyo. Kitu ambacho Mimi nilifanya, ilikuwa kama unatoa hoja yako hadharani, nitatoka na kukujibu.
Wakati ule wa rais aliyepita kutaja neno korona ilikuwa kama kosa la jinai, na wewe ulitokeza hadharani ukisema kwamba korona itupishe, na wewe ulikuwa mfuasi wa kupiga vita lisitajotajwe neno korona Polepole.
Hapana, hapana, usiseme nilikuwa mfuasi wa kupinga watu wasiseme. Watu waliendelea kuzungumza korona, viongozi waliendelea kuzungumza korona, waliendelea kuwa na misimamo mingine na tofauti na rais alokuwepo, na mimi niliwaacha wafanye hivyo. Nilichofanya, nilisimama na kuweka msimamo wangu hadharani na kuonyesha ya kwamba kunaweza kuwa kuna mbadala kutoka kwenye fikra iliyoshikwa masikio ya kidunia ambayo sio fikra pekee ya kupambana na korona. Nilisimama na msimamo huo kipindi kile na ninasimama na msimamo huo hata leo.
Hizi kauli ambazo umekuwa ukirejea kwamba sitanyamaza kusema, nitaendelea kusema, si ndio zinapigia mstari kwamba Polepole sasa anabinywa?
Sio kweli sijaminywa. Nataka nikuwekee maneno sawa sawa. Sio kweli sijaminywa. Niko huru, ni mtu huru kabisa, na hapana mahali popote. Narudia tena kusema kitu ambacho kimesema hakitaendelea kufanya ni kati ya vitu 100 nafanya ni kimoja kinaitwa shule ya uongozi, na nikuhakikishie shule ya uongozi lilikuwa wazo moja tu ambalo nimelitoa na limekubalika sana, but ni kwa kazi yangu mimi tangu nimekuja Dar es Salaam ni kuzalisha mawazo mapya.
Nasema inaonekana kama, kwa sababu hata mkutano
Haionekani hivyo.
wako wa mwisho na waandishi habari umeitisha katika kituo cha sheria na haki za binadamu Dar es Salaam, kituo ambacho katika utawala uliopita wewe ukiwa miongoni wa viongozi wenye sauti kilivurugwa sana na ilitokea hata kupewa jinai miongoni mwa wahudumu wa kituo hicho. Kwa nini mwanachama wa CCM, mbunge, ukatoka kwenda kuzungumza katika kituo cha haki na sheria wakati yako majukwaa mengine ya kichama ambayo yako ungeweza kuyasema?
Umeona, unajua tatizo la watu ambao wana fikra kama zako ndio hizo. Mimi mwenyewe nilijipatia uamuzi wa kufanya press ile sehemu mbili, ama chuo kikuu, sehemu yoyote chuo kikuu, na sehemu ya pili Legal Human Rights Center. Kwa nini? Kwa sababu jambo la learning ni jambo la haki. Kwa hiyo nilipata ukumbi kwenye chuo kikuu hapa Dar es Salaam, lakini kwa sababu hapo katikati ya maandalizi ya mitihani haikuwezekana kupata space. Kwa hiyo baada ya kukosa chuo kikuu ndio nikapata nafasi hiyo kwa watu wa Legal Human Rights Center. Na napenda nikunyoshee maelezo vizuri. Kama mtu ana matatizo ya kijinai ni mtu na atafuata utaratibu wa kisheria, lakini kuhakikishia kwamba wakati wa uongozi wa ndugu Magufuli na Chama cha Mapinduzi tumefanya kazi kwa karibu sana Legal Human Rights Center, na nikuhakikishie mageuzi makubwa yalifanywa kwenye sheria za madini. Legal Human Rights Center ndio walitoa msaada mkubwa kabisa wa kimawazo.
Baadhi ya watu wanakutazama Polepole, mheshimiwa mbunge, kama mwanasiasa kigeugeu. Wakati wa mchakato wa kuchukua maoni ya katiba ulikuwa na misimamo ya serikali tatu, baadaye ukabadilika katika Chama cha Mapinduzi, sasa husemi lolote.
Mchakato wa katiba ni mchakato ambao uko karibu sana moyo wangu. Ni mojawapo ya vitu ambavyo mimi nilipata kupata bahati nikiwa na umri mdogo sana kushiriki kuandika mustakabali mpya wa nchi yetu. Linganisha msingi gani niliusema zamani, vita dhidi ya rushwa, nikiwa katika chama vita dhidi ya rushwa, na sasa katika uongozi huu wa Mama Samia Suluhu Hassan nikiwa mbunge, vita dhidi ya rushwa na kuwakataa wahuni. Tofauti iko wapi hapo?
Sasa ukweli ni upi? Kwa sababu umekuwa ukibadilika badilika na msingi wa kuzungumza.
Ukweli ni huu niliokusimulia sasa hivi, nikamalizia na kukwambia kipindi hiki naendelea kusema vita dhidi ya rushwa na kuwakataa wahuni.
Tuzungumzie kwa mfano jambo moja tu la msimamo wa serikali tatu ndani ya Chama cha Mapinduzi, msimamo wa serikali mbili katika awamu iliyopita, na sasa sijui uko katika umesimama wapi. Lipi watu wasimamie nalo?
Haya, mimi nikuulize jambo moja. Ninachelea kuzungumza katiba kabla haijafunguliwa mjadala. Mimi ni mchezaji nayefuata kanuni. Ninachokueleza katiba, msimamo wangu wa katiba uko pale pale na haujawahi kubadilika. Huwezi kunipima umebadilika au haujabadilika kwa sababu mchakato haujafunguliwa leo.
Mimi nikutakie kila la heri na nikushukuru kwa kushiriki kipindi hiki cha Kinagaubaga. Mbunge Humphrey Polepole kutoka Tanzania.
Asante sana.
Nikushukuru kwa kunisikiliza. Mimi ni Sudi Mnette.